Mwanamke mwenzangu unayenisikiliza, leo nataka nikupe mbinu ya kumwandaa mpenzi wako au mume wako. Wanawake wengi tumejijengea ule mtazamo asi kwamba sisi tu ndo tunaandaliwa kila siku. Kwa mume wako akija amechoka kalala au amekuja tu anafanya vitu vyake, basi na wewe hauhangaiki. Hapana, hii haifai. Na tukiwa tunaendelea hivyo kila siku tutalalamika waume zetu wanachepuka, wapenzi wetu wanachepuka. Kwa hiyo unachotakiwa wewe, unatakiwa uwe mtundu kwa mume wako. Lazima ukubali kuwa malaya kwa mume wako. Najua wanawake wengi mnanisikiliza kwa makini kujua kwamba ni jinsi gani umwandae mpenzi wako. Wapenzi watazamaji, leo naongea na wanawake na wadada wote mnaoniangalia. Unaweza ikawa mpenzi wako labda kabarikiwa garden love, mwingine kabarikiwa na kitambi, mwingine ana ndevu, tunatofautiana. Yaani uumbaji unatofautiana, maumbile yanatofautiana pia. Kwa hiyo unachotakiwa wewe, unatakiwa ujue ni jinsi gani udili na ule mpenzi wako. Aidha anaweza akawa na garden love, lakini kuna ana sehemu zingine, mwanaume ana sehemu nyingi sana ambazo ukimshika unakuwa unamsisimua. Twende moja kwa moja nikwambie. Kitu cha kwanza kabisa, lazima ujiandae wewe kisaikolojia. Lazima pia uwe msafi. Wanaume yoyote yule anapenda mwanamke msafi. Anapenda mwanamke awe msafi, awe na muonekano mzuri, avutie. Kwa hiyo labda mwanaume wako hayupo, kaenda kazini, unamsubiria, hoga, pulizia marashi mazuri, vaa nguo nzuri. Sio unavaa tenge kama unaenda kwenye kwaya au unaenda sijui kwenye mkutano gani, hapana. Vaa nguo nzuri ambayo unafeel kwamba akija mpenzi wako atafurahia. Kuna zile nguo ambazo inakuwa unavaa tu wewe kuwa na mpenzi wako. Kama ni nguo yako unaweza ukavaa na kinguo chako labda mpaka hapa kifupi, usipo tu na mpenzi wako. Kwa hiyo jiachie, jiachie. Kwa hiyo akija mkumbatie vizuri, Mpe pole pole mume wangu kwa kazi, au vipi hali, mjulie hali vizuri, pokea begi kaweke. Kama kuna juisi ya baridi mpe, inategemea ni majira gani. Hivi ni vitu ambavyo nakwambia vitakusaidia kumtengenezea ukaribu ule mpenzi wako, ukaribu. Kama yani ana feel raha, ana feel kwamba unamjali. Kabla hata tujaenda kwenye swala la kuhisi mapenzi, kuhisi kuwa na hisia na wewe, ana feel jinsi gani unamjali. Kwa hiyo kama ni kipindi labda cha jua joto, mpe pole pole mpenzi wangu, kachukue juisi ya baridi mpe au maji anywe. Nenda kamwambie basi kaoge, aoge vizuri, sio na wewe ni msafi, au unaweza kumwambia twende tukaoge. Mnaenda mnaoga, mkishaoga sasa ndio tunarudi kwenye zile sehemu za mwanaume ambazo zinakuwa na hisia kali. Unaweza ukachezea garden love. Kuna wengine najua mjui garden love jamani. Ni sehemu ya kifua inakuwa ina vinyweleo fulani hivi, unavichezea. Ni sehemu ambayo ukishika vizuri mwanaume yote lazima asikie raha, lazima asikie hamu ya kufanya mapenzi hata kama kachoka au hajisikii, lazima hatajisikia vizuri. Kwa hiyo chezea zile garden love vizuri. Pengine mpenzi wako ana garden love, nenda sehemu ya mbavu. Hamna mwanaume ambaye hana mbavu, na mbavu ni kiungo ambacho ukimshika mwanaume yoyote hata kama alikuwa na kazi hataacha. Ni sehemu ambayo inakuwa na hisia kali sana. Kwa hiyo ishike kwa umakini, mpapase huku ukimwambia maneno mazuri. Hamna mwanaume ambaye hapendi kuambiwa maneno mazuri. Na wanawake, kitu ambacho natamani mkijue ni kwamba mwanaume ni kama mtoto mdogo. Kwa hiyo jinsi unavyoishi naye wewe ndio jinsi unavyotaka aishi ndio atakavyoishi. Inategemea na wewe jinsi ambavyo unaendana naye. Kwa hiyo kama mshike taratibu ile sehemu ya mbavu, Shuka pole pole, shika hata sehemu ya uume wake pole pole. Kwenye uume kuna sehemu ambapo inakuwa na hisia kali sana. Sehemu ya kichwa upande wa mbele, sehemu ambako umeshonwa baada ya kutahiriwa, ni sehemu ambayo inakuwa ina hisia kali sana. Ishike kwa umakini, pole pole. Kama una kucha refu, hakikisha kwamba unamshika vizuri kwa umakini, usije ukamuumiza. Lakini pia sehemu nyingine ambayo ukishika lazima utakuwa umemsisimua mpenzi wako ni sehemu ya sikio. Sehemu ya sikio ni sehemu ambayo inakuwa na hisia kali sana. Hii ni kwa pande zote mbili, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Ukimgusa sikio anakuwa anasisimka mno. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu unayenitazama, Ingiza ulimi wako kwenye sikio la mpenzi wako taratibu, huku ukimpapasa kwenye viungo vyake vingine kama mbavu au kifuani kwa mikono yako. Ingiza pole pole ulimi wako ukimpapasa, ukimbusu sikio. Lakini pia shuka hadi kwenye mbavu, lamba mbavu zake kwa kutumia ulimi wako pole pole. Ukiwakuta wadada wengi wa Tanga utakuta wanaweka hata asali kwenye mbavu za mwanaume, wanalamba. Unavyoweka asali na kusaidia kutamani kuendelea kulamba kwa sababu ya ule utamu wa sukari kwenye asali. Kwa hata nawe nakushauri unaweza ukaweka asali. Lazima uwe mtundu kwa mpenzi wako, eh? Lazima uilinde ndoa yako kwa namna hii. Ukifanya hivyo hata siku moja huwezi ukalalamika kwamba mpenzi wako anachepuka. Kwa hiyo lamba sehemu ya mbavu zote, ukianzia juu mpaka chini, ilambe kwa uhodari. Pia mkono wako mwingine ukiendelea kupapasa sehemu nyingine, hivyo hivyo mpaka utashuka sehemu ya uume, utaendelea hivyo hivyo.